Okay. Mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi? Mambo yanaendaje aisee? Bwana, mimi BHB nimekuja hapa ili tuweze kumalizana na simulizi yetu hii. Simulizi yetu hii ya Binti Jadwiga iko ukingoni, ni sehemu yake ya mwisho hii. Na kukaribisha sana uweze kuungana na mimi ili tuweze kumalizia simulizi yetu hii. Kwanza nakupongeza sana kwenda na mimi mpaka hapa katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya simulizi yetu hii. Na kukaribisha basi uweze kwenda na mimi tuweze kuburudika pamoja, kujifunza katika simulizi hii katika sehemu hii yake ya tatu mpaka pale ambapo tutakapokuwa tunamalizia. Bwana, karibu sana. Katika sehemu ya tatu hii tunaendelea mahali ambapo tulipoishia katika sehemu ya pili. Katika sehemu ya pili unakumbuka tuliishia mahali ambapo mwanadada Jadwiga alikuwa tayari ametoka nchini Kenya, ameingia Tanzania akija kutambulishwa na mpenzi wake Eric. Lakini tuliona pale wakati wako ndani wanaendelea kwenye vikao vya hapa na pale, basi akashangaa kukuta kwamba anamuona baba wa mtoto ambaye alimkimbia mapema sana alipokuwa na ujauzito tu. Sasa kuna mambo mengi katika hili. Sasa hayo mambo naomba tuendelee. Mimi sitaki kukwambia sana kuhusu simulizi katika sehemu yake ya pili. Kama ukihitaji angalia hapo utaipata uweze kuangalia simulizi hii katika sehemu ya pili. Lakini sisi katika sehemu ya tatu tunaomba sana tuweze kuendelea. Okay. Karibu sana. Baba, huyu ni mtoto, huyu ndo baba wa mtoto wangu. Jasik huyu hapa, huyu ndo baba yake. Wewe. Yaani unataka kusema kwamba wewe yani umezaa na mwanangu? Ndio. Ndio baba. Ila mimi nilikuwa sijui kabisa kwamba huyu ni mtoto wako hata kidogo. Yaani nilikuwa sijui chochote. Alinitambulisha kwamba yeye anaitwa Murtaza Moshi na alinieleza kwamba ni huko Kilimanjaro. Na mimi si mwenyeji wa huku. Sijui. Yaani kwanza hebu baba, hebu namba yake naweza kunipatia? Nipatie namba yake hebu kwanza. Msikilizaji, pale mimi wakati naomba ile namba, pale pale Eric akaingilia. Akasema ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja. Baba, hebu ngoja kwanza. Wewe Jadwiga, wewe huyu ulikuwa unamfahamu siku zote? Ndiyo, Eric. Huyu ulikuwa unamfahamu vizuri kabisa siku zote tukiwa wote? Ndiyo. Kwa nini hukutaka kuniambia? Sijui kwa nini hukujua. Sikuona sababu ya kukuambia kwamba huyu ndo baba wa mtoto wangu, kwa sababu alishanikimbia, nilikuwa sitaki kumtambulisha mahali popote. Jadwiga, huyu ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu huyu. Tumbo moja, nimezaliwa mimi, akazaliwa mdogo wangu huyu pale unamuona kabla pale ng'ambo, alafu akazaliwa yeye. Anaitwa Filipo. Hakuna cha kwamba sijui. Murtaza Moshi, mimi ulivyokuwa unanieleza nilikuwa sielewi chochote. Nilikuwa najua ni watu tu wengine Wachaga wa huko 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 Kilimanjaro. Lakini kumbe Jadwiga. Jadwiga. Abe? Ni nini hili sasa limetokea sasa? Mbona naona mambo yanaharibika kabisa sasa? Hapana. Mimi sijui na mimi sikutarajia iwe hivi. Lakini hebu naomba tuongee naye kwanza kwenye simu kwanza. Msikilizaji, pale mimi sasa niling'ang'ania kupata namba ya baba wa mtoto Murtaza Moshi, ambaye jina lake halisi pale sasa nimelipata kwamba yeye anaitwa Filipo. Msikilizaji, nilipomwambia baba mkwe sasa pale kwamba anisaidie ile namba, akasema okay. Lakini toka tuongee juzi pia aliniambia kwamba yeye huwa ni ngumu kumpata mpaka pale ambapo atakapokuwa anatutafuta. Lakini namba hii nawapa, nakupa.
Kwa sababu kwanza mimi mmenichanganya wote. Mmenichanganya sana hapa nilipo. Sijui ni nini kiendelee. Lakini namba yake hii hapa. Msikilizaji, baba mkwe alinipatia ile namba. Tukajaribu kuipiga pale pale, ilikuwa haipatikani. Baba akaendelea kuongea akasema, hivyo ambavyo haipatikani hata mimi baada ya kuongea na yeye hakupatikana tena nilipojaribu kumtafuta baadaye. Hata jana nimejaribu sijampata. Kwa sababu alinipigia akanitambulisha na akaniambia hiyo ni namba yake, lakini hawezi kupatikana mpaka pale ambapo atakapo tutafuta yeye. Baba yeye amekwambia kwamba yuko wapi? Kwa bahati mbaya pia nilipomuuliza kwamba yuko wapi hakutaka kunieleza, ila aliniambia tu kwamba siku hiyo ya ndoa anahitaji aje. Sasa sijui ni nani kwanza akampa hiyo taarifa na sijui yuko wapi. Sasa sijui kwa kweli hapa tunafanyaje sasa hivi. Baba, sijui nifanyeje baba. Huyu ni baba wa mtoto wangu. Kumbe ni ndugu yake na Eriki, tumbo moja kabisa. Hawa ni watoto wangu kabisa kabisa. Mimi ninao watoto 9 kwa mama huyu mmoja huyu Atuganile. Lakini watoto wangu kama unavyoona, wengine wako humu, wengine wameolewa jirani, yani maeneo mbalimbali. Lakini mtoto wangu huyu Eric, yeye alienda huko kwa shangazi yake huko Kenya. Lakini huyu mtoto wangu huyu sasa ambaye ndo huyu tunayemzungumzia kwa sasa, Filipo aliondoka hapa na kwenda huko Kenya tukiwa tunaelewa sababu na kila kitu. Lakini binti yangu, kitu kilichotokea ni kwamba baadaye nilipata taarifa kwamba hajulikani alipo. Baba, ilikuwaje? Hebu naomba nieleze vizuri mama. Yaani mimi unajua mnanichanganya hapa sasa hivi jamani baba, mimi sielewi. Yaani jamani. Sasa hivi hapa Jaseki amelala, akiamka akimjua baba yake sijui itakuwaje. Mkwe, sidhani kama kuna sababu ya kulia. Kwa sababu hata kama ni kukosea, nafikiri mtakuwa mmekosea wote, hakuna kumlaumu mwenzake. Filipo amekosea kama wewe alikukimbia na ujauzito wako, lakini na wewe pia kukutana na Eric, sidhani kama kuna sehemu umekosea, kwa sababu Eric alikuwa hajui na wewe ulikuwa hujui. Kwa hivyo kama ni makosa haya, chanzo kabisa ni kijana wangu Filipo. Mpaka akakudanganya kwamba yeye anaitwa, umesema nani? Mukta nani? Multaza. Kukuita Multaza na kutafuta koo nyingine zisizokuwa za kwetu kabisa. Nafikiri chanzo cha matatizo kinaanzia hapa, lakini binti yangu ni kwambie kabla ya hapo hilo tatizo huku nyuma, matatizo ambayo yalikuwa yamemkumba kijana wangu Filipo. Kijana wangu Filipo alikuwa na mazoea ya binti mmoja hapa aliyekuwa anaitwa Neema. Neema huyu ni mtoto wa mzee mmoja maarufu kabisa hapa. Maarufu kabisa na ana pesa. Anafahamika kama Yakobo. Yakobo Madenge. Vile kijana wangu alivyokuwa na mazoea naye, huyu Neema huyu, binti huyu, walikuja wakaachana katika mazoea yao, nafikiri ujana ule. Lakini huyu mzee Yakobo Madenge huyu alikuwa anataka kunitapeli kipindi kimoja, alikuwa anataka kunitapeli shamba langu liko kule juu. Lile shamba kwa mujibu wa historia lilikuwa ni la wazee wetu na mimi nikalirithishwa. Sasa lile shamba tumepakana na yeye.
Baadaye nikashangaa ameanza kuotesha migomba, ameotesha migomba shambani kwake, ameotesha na kwangu. Eka kama 2 hivi zote. Kwa hivyo baada ya pale tukawa tumeanza kusumbuana kwa wazee mahakamani na kadhalika. Kilichotokea ni kwamba kwa sababu Yakobo Madenge anatuzidi fedha, aliamua kumpatia kijana wangu kesi ya kwamba amembaka binti yake. Na alitafuta na mashahidi kabisa ambao walishuhudia kwamba binti yake amebakwa. Huyo Neema huyo. Sasa kwa sababu huyu Neema naye walikuwa wameshaachana, ule ukaribu yeye na kijana wangu huyu Filipo, ilikuwa ni rahisi kukubali kumbambikia kesi kijana wangu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa ninafahamu na jinsi tulivyomuuliza, nikamuuliza kijana wangu Filipo, ukweli ni kwamba hajawahi kumbaka yule, hajambaka yule binti. Nilijua kabisa kwamba hii ni kesi ya kutengeneza ambayo inanuia kunifanya mimi nirudi nyuma katika kesi ya shamba langu lile, ili nianze kuhangaika na mtoto wangu, ili ni yeye aweze kufanikiwa kuchukua shamba langu lile. Kwa sababu niligundua hivyo, nilikaa chini na kijana wangu Filipo, nikamweleza kwamba anapaswa akimbie. Tulikubaliana kama familia kwamba inabidi akimbie. Sehemu ya kwanza ya kukimbia ni kwa mdogo wangu ambaye yuko huko Mombasa nchini Kenya. Ndio sehemu ambayo tulioona ni sehemu sahihi ya kukimbilia yeye kujiepusha na mkono wa huyu mzee Yakobo Madenge. Kwa sababu tulifahamu kabisa kwamba hakuna kingine anachokitaka ni kunisumbua, kumweka mtoto wangu ndani huku na kule, kesi iendelee, na hata ikiwezekana amfunge kwa sababu yeye ana ubavu wa fedha. Niliona ni bora hii kesi nipambane mimi mwenyewe, kama ni kunifunga wanifunge mimi, lakini sitakubali mwanangu afungwe kwa kesi ya uongo ambayo inadhamiria kunipoteza kwenye mwelekeo wa kupambania haki yangu katika shamba langu. Basi kijana wangu alifanyiwa taratibu zote ili aweze kutoroka. Alitoroka kwa njia zingine za kufojifoji, lakini ikaongelewa vizuri na watu wa uhamiaji na wakafanikisha kuondoka kwake. Kwa sababu kama tungefuata taratibu zilivyo tu kiurahisi, kwa kweli asingefanikiwa kutoka, angekamatwa. Kwa hivyo tuliongea vizuri na watu wa uhamiaji huku kwetu na nini, akaondoka akaingia huko nchini Kenya. Sasa wakati anaenda alikuwa anawasiliana vizuri na shangazi yake Janet, huyu mdogo wangu aliyeko huko Mombasa nchini Kenya, huko kwenu huko. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya shangazi yake ni kwamba alipofanikiwa kuingia nchini Kenya waliwasiliana vizuri, na kufikia hapo katika kuwasiliana kwao akamwambia amefika, na hivyo shangazi yake alikuwa anataka afike ampokee, akamweleza wakutane mahali ampokee ili aweze kumpeleka katika maeneo mengine ajifiche afanye kazi huko ili kumwepusha mbali na mkono wa sheria huku nchini kwetu. Shangazi yake ananieleza kwamba baada ya mawasiliano alifika eneo ambapo walipokubaliana kwamba wafike wakutane, lakini kwa bahati mbaya kijana wangu hakukutwa pale, na kuanzia hapo akawa hata namba zake hazipatikani tena. Kwa lugha fupi ninaweza nikasema kwamba kijana wangu Filipo alipotelea huko nchini Kenya. Sasa alikuwa wapi? Anafanya nini? Mimi baba yako mkwe sina ninachokijua. Sikupata kujua chochote, na tulijaribu kufuatilia kupitia shangazi yake aliyeko kule, lakini hatukufanikiwa kujua ni wapi ameenda. Shangazi yako Yule anasema kwamba huyo shangazi yake huyo Janet aliolewa huko na profesa huko Kenya huko. Anasema kuna siku alimtumia message akimwambia, shangazi, usinitafute, niko salama. Shangazi yake akampigia simu na wakaongea. Sasa kuanzia hapo hakupatikana tena, lakini alikuwa tayari ametuondoa mashaka kwamba yuko katika maeneo ya hatari kwa sababu tulishajua yuko salama. Sijawahi kuongea na yeye mpaka juzi mkiwa na nyinyi mshafika hapa, ndipo nilipoongea na yeye aliponitafuta yeye. Sasa sijui ni nini kiliendelea kuhusiana na maisha yake kabisa. Wewe ndio unanieleza kwamba huyu unamfahamu. Sasa nafikiri kwa maelezo haya unaweza wewe sasa ukanipa historia ya mwanangu iliyobakia, na haya mambo mengine tutajua tunayafanyaje. Msikilizaji, unajua nilichoka. Nikasema kumbe hii ndio historia ya huyu kaka, huyu baba yake na mtoto wangu. Hapo sasa mimi nikawa nimebaki nimemtazama, sababu nilikuwa nimemtazama kwa makini sana wakati mzee Chatanda ananielezea historia ya huyu mtoto wake ambaye msikilizaji, nikawa sasa mimi ndo nasikilizwa pale ili niweze kuongea. Baba ananitazama kwa makini na yeye ili niweze kuongea kwamba mimi nilikutanaje na huyo Filipo mwanae na ni nini kiliendelea. Nilimpa historia fupi baba yule. Nikamwambia, baba, mimi Filipo nilimkuta, tulikutana naye huko huko mimi nikiwa nafanya kazi katika nyumba ya Mhindi. No baba, hapana, sio nyumba ya Mhindi. Nyumba ya Mhindi nimeenda nikiwa tayari mimi nina mtoto. Mimi baba nilikuwa niko kwa mama mmoja. Mama mmoja ambaye aliyenichukua. Na baba, huyo mama yeye alinichukua baada ya mimi kupoteza wazazi wangu kwa nyakati tofauti tofauti. Hayo nitazidi kukueleza wakati mwingine. Lakini baada ya kupoteza wazazi wangu na mali, ndipo ambapo nilipochukuliwa na mama huyu mmoja. Huyu mama nikawa nakaa naye. Hapo ndipo katika kukaa naye ndipo nilipokuwa nikikutana na huyu baba yake na Jaseki mwanangu. Katika kukutana kwetu sikujua detail nyingi sana kuhusu yeye, lakini tuliingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na aliponipatia ujauzito na akiwa anajua huku na kule, lakini yeye aliondoka, alinitoroka na nikawa sijui alipoelekea. Kwa hivyo baba, historia na mimi kuhusiana na huyu baba wa mtoto wangu siwezi kuieleza sana kwa sababu hatukukaa naye kipindi kirefu sana. Lakini japokuwa tulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kujiibaiba hivyo, na yeye akiwa anafanya shughuli huko, sijui, yani sielewi vizuri nikuelezee nini. Lakini kweli kwamba tulikuwa tunakutana wakati tulipokuwa tunahitaji. Na akanipa ujauzito na nikamueleza, lakini mambo hayo hayo yalivyotokea, yeye ndipo alipoamua kunitoroka na kwenda mbali, sikupata mawasiliano yake tena. Mpaka leo hii ndipo napata historia yake mpya huku kutoka kwako. Msikilizaji, nilikuwa nimemweleza kwa kifupi mzee Chatanda kuhusiana na habari ya baba yake mtoto. Pale sio mama. So, yani tulikuwa tu wote tunashangaa, kila mmoja anamwonea mwenzake aibu. Mama yake Chatanda, mama yake na Eric anashangaa sana kuhusiana na mtoto wake, historia ya mtoto wake. Anabaki mpaka anadondosha chozi la furaha kupata taarifa kuhusu mtoto wake na kujua kwamba Jaseki ni mjukuu wake kabisa. Okay. Sawa. Sasa hatuwezi kuongea mambo mengi sana Kwa sababu bado Filipo hajaja hapa. Filipo atakapokuja hapa, na sisi tuombe Mungu aje. Akija hapa itabidi tumuulize mambo mengi. Atatueleza. Baba, kuhusu ndoa sasa inakuwaje? Pale sasa Eric aliuliza. Akawa anamuuliza baba yake kuhusiana na ndoa. Baba yake akamwambia, Eric, ninashindwa kuiamua haya mambo kwa sasa hivi, kwa sababu masuala ya mahusiano ni masuala makubwa sana. Ninashindwa kabisa kuyaamua. Kwani wewe ulikuwa unaonaje kijana wangu? Kidogo pale Eric alinyamaza. Nikawa nawaza vipi Eric atachukua maamuzi gani? Baba, mimi nafikiri usimpe taarifa nyingine Filipo kuhusiana na swala hili. Umwache tu tufunge ndoa sisi afu tuendelee na maisha yetu na yeye aendelee na maisha yake huko alipo. Wewe Eric, yani ufunge ndoa na mtoto wa mdogo wako? Yani mke wa mdogo wako aliyezaa naye ufunge naye ndoa? Ni kitu gani hiki unasema? Mimi mama yako mimi siko tayari na hilo jambo. Yaani ikiwa huo ndio ukweli, wewe utakuwa umemsaidia tu Filipo kumleta mke wake hapa nyumbani. Hiyo ndoa lazima irudi kwa Filipo. Ndoa itaachwa ipangwe hivi hivi, lakini atakayefunga ndoa ni Filipo na sio wewe. Haiwezekani hata kidogo. Yaani mdogo wako atafute mke wazae naye alafu funge naye ndoa wewe. Wewe uliona wapi hilo? Uliona wapi? Ukweli umeshafahamika, jua kwamba huyo sio mke wako. Huyo, na uzuri hamjapata naye mtoto. Mngekuwa mmepata naye mtoto lingekuwa gumu. Lakini kwa sababu haujazaa naye, hilo ni jambo rahisi kabisa. Jua tu kwamba huyo mke unapaswa umwache na Filipo achukue mke wake. Wakae walee mtoto wao, kama wataendelea kupata watoto wao wengine sawa. Lakini huwezi kumuoa huyu. Mimi kama mama yako nimekataa. Sipitishi hiyo ndoa hata kidogo. Na hata hivyo siwezi jua Filipo anakuja akiwa katika hali gani mwanangu. Nina siku nyingi na miaka mingi sijamuona mwanangu. Sijui anakuja katika hali gani. Naomba unielewe. Unielewe kwa marefu na mapana. Hilo wazo nalife mara moja. Na hapa Filipo akipiga tu simu, tunaongea naye vizuri kwa haraka iwezekanavyo, aje hapa nyumbani kabla ya siku ya ndoa, ili hiyo ndoa iwe ya kwake. Maneno yale ambayo aliongea mama yake Eric yalimuumiza moyo sana. Maneno yale yalimuumiza moyo sana Eric. Lakini sio Eric tu, hata mimi mwenyewe. Na hiyo kutokana na kwamba hata mimi sikuwa tayari kufunga ndoa na mtu ambaye aliyenikimbia siku zote hizo. Alafu mimi tayari maisha yangu mimi na Eric tayari ameshakuwa na bondi fulani hivi. Yako tayari mimi na Eric tunaishi kama mke na mume. Japokuwa kweli mtoto hatujapata na ndoa hatujafunga, lakini tushakaa muda mrefu. Inawezekanaje leo hii yetu niambie kwamba eti mimi nifunge ndoa na huyo si Filipo? Mimi namjua kama Multazamush. Hiyo la Filipo wanalijua wao. Sasa mimi nifunge ndoa na mtu ambaye sijakaa naye muda mrefu, miaka amenikimbia, afu nije nifunge naye ndoa? Pale pale nikamuuliza mama, mama, na vipi kama Eric na huyo Filipo atakuwa tayari ameshaoa? Mama akaibuka pale pale, hayo tutayajua. Tutayajua akishakuja. Haya, akiwa ameoa tunafanyaje? Nakwambia hivi, haya mambo mengine tutayajua atakapokuja. Lakini kwa vyovyote vile, huyo hawezi kumuoa mtu ambaye amezaa na mdogo wake. Hawezi. Mwanangu, hayo nikwambie tu haiwezekani. Wewe mume wako ni Filipo mpaka hapo. Mzee Chatanda pale alianza kuongea.
Yeye akaona, akamwambia mke wake, hebu ngoja. Mama watoto samahani, hebu ngoja kwanza. Hili jambo kutokana na uzito wake hatupaswi kulichukulia kwa hasira hata kidogo. Hatujui mioyo ya vijana wetu ikoje. Hatujui moyo wa Eric. Hatujui moyo wa binti yetu huyu mkwe. Hatujui moyo wa Filipo. Kwa hivyo hatuwezi kuongea hapa, swala ni kusubiri Filipo aje, alafu watu wakae chini waizungumze. Ni nani anamwachia nani? Hayo tutajua wakiwa pamoja. Ni nani anakaa na nani? Hayo tutayajua wakiwepo wote. Hatuwezi kuendesha kesi upande mmoja upande mwingine ukiwa haupo alafu tukaimaliza. Baba nani? Baba watoto, kwa hiyo wewe unawaza kwamba kabisa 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 kwamba yani kwamba kwa vyovyote vile huyu azae na huyu afu huyu amuoe kweli? Nimekwambia mke wangu, hayo tutazungumza wakiwapo wote. Sio sasa hivi. Kwa sababu kuongea sisi haibadilishi chochote mpaka pale ambapo wote watakapokuwa wamekaa hapa. Sikiliza lakini mume wangu, hebu jamani, hebu nielewe lakini hilo ni jambo haliwezekani. Waambie tu watu wakae wakijua kwamba haiwezekani huyu aweze kumuoa mke wa mdogo wake. Haiwezekani. Hii ndoa mpaka sasa hivi imeshakufa, hakuna ndoa hapa. Mama. Mama. Nani anasema kwamba hakuna ndoa hapa? Ni mimi kama mama yako. Au unasemaje? Unataka kubisha? Nimesema hakuna ndoa hapa ya wewe na huyu. Hiyo ndoa itabaki. Mama. Mama. Unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe Eric wewe? Unajifanya umekuwa mkubwa sasa hivi, unasemaje? Mama. Uacha kuita mama mama, ongea, unasemaje? Naomba tu nikwambie ukweli. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikanitenga mimi na Jadwiga sasa hivi. Ikiwa yeye na Filipo mdogo wangu walikuwa ni wapenzi, ilishapita. Maisha yangu kwa na sehemu kubwa sasa yanategemea uwepo wa Jadwiga mpenzi wangu huyu hapa. Ikitokea kwamba Filipo akaja akasema vyovyote vile, lakini sidhani kama inaweza kuondoa upendo wangu uliopo kwa mwanamke huyu Jadwiga. Hakuna kitu ambacho nafikiri kinaweza kikabadilika Filipo awepo au asiwepo. Lakini huyu ni mke wangu na tutafunga naye ndoa mama. Wewe ina maana unataka kubishana na wazazi wako? Unataka kubishana na wazazi wako? Mama watoto, hebu mke wangu sikiliza. Usiseme unabishana na wazazi. Sema anabishana na wewe. Mimi hilo jambo sijaliamua bado. Kwa hivyo kwa sababu sijaliamua, usiseme kwamba tuna msimamo. Unavyoongea ni kana kwamba tuna msimamo tayari kwamba Eric hawezi kumuoa mpenzi wake huyu. Sasa usinichanganye huko bado. Nimesema hili jambo litaamuliwa. Baba. Baba. Nakusikiliza kijana wangu. Hili jambo nafikiri tuliamue tu hapa kwamba mimi mke wangu ni huyu ambaye nilikuja kuwatambulisha. Mdogo wangu Filipo ikiwa amepata mtoto ni sawa tu. Kama akipata mtoto na mke wangu sio vibaya. Sio vibaya hata kidogo. Lakini mimi huyu kuhusu mke huyu ni wa kwangu. Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ile ya kunifanya mimi niweze kukaa mbali. Hata ukimuuliza yeye mwenyewe au muulizeni hapo. Jadwiga, uko tayari kufunga ndoa na baba wa mtoto wako badala ya mimi hapa? Hapana, mimi siko tayari kufunga ndoa na mtu mwingine tofauti na wewe. Nafikiri baba umeshaona. Mwenyewe ameshaongea hapa. Hakuna mtu ambaye atalazimishwa kuolewa hapa. Utamlazimishaje mtu kuolewa? Mama, Hivi vitu ilikuwa ni zamani, sasa hivi huwezi kumlazimisha mtu kuolewa na mtu. Huyu ni mke wangu, mtoto huyo sawa, hakuna shida, lakini huyu ni mke wangu. Msikilizaji, pale sasa kusema ukweli pamoja na kujibu vile, lakini akili yangu ilikuwa inawaza Filipo akija, huyo Filipo wao huyo, kwangu mimi namjua kama Multaza, itakuwaje? Itakuwaje? Aone kabisa kwamba mimi naolewa na kaka yake, ile hali nimezaa na yeye. Ni kweli mimi simtaki, sitaki kuzaa na yeye, sitaki kuendelea kuishi naye kwa sababu, na kwanza hata hivyo Filipo wa watu hajaniambia kwamba anataka, ni wazazi tu wanaongea pale. Tena wazazi wenyewe ni mama. Mama yake Eric ndo anaongea. Unaweza ukakuta kwamba hana kazi na mimi yoyote ile. Nilikuwa nafikiri sana muda ule kwamba nahitaji lakini hata nimuone tu, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimemisi. Nilikuwa nimemisi sana kwa kweli Multaza huyo aitwaye Filipo. Nilikuwa nimemisi sana. Nilikuwa natamani mwanangu amuone baba yake halisi. Japokuwa kweli sasa huyu amekuwa ni baba yake mkubwa, lakini nataka amuone halisi. Amuone kabisa. Msikilizaji, pale sasa baba alihitimisha kile kikao, baba yake Eric. Akasema, sasa wanangu, kuna mambo ambayo tumekwisha kuyaona hapa. Hili jambo limeshakuwa kubwa na gumu. Kwa hivyo hata tarehe ya ndoa haiwezi kupangwa kabla ya kuwasiliana na Filipo. Nachokifanya hapa ni kusubiri huyo Filipo apige simu. Na nyinyi najua mtamtafuta mara kwa mara kwenye namba yake. Lakini saa akipatikana atanipigia. Akitupigia tu tutaongea naye mambo mengi. Sitamwambia ukweli wa kilichotokea huko nyumbani, lakini nitamwambia aje nyumbani. Akija atatueleza kila kitu kinachoendelea, na huyo ndiye atakayefanya tupange tarehe halisi ya ndoa. Kwa hivyo kwa muda huu kikao ketu haka kaliko kwa kadharura tu nimekafunga, na sasa nyinyi tawanyikeni, nendeni mkalale. Sisi ngoja tujifungie mimi na mama yenu, tuendelee kuangalia kwamba ni nini kinachoendelea sasa. Pale baba alinyanyuka na sisi tukanyanyuka tukaondoka. Sasa ulikuwa ni mwanzo mpya wa kuishi tukiwa tunaujua ukweli mwingine, mimi pamoja na mpenzi wangu Eric. Moja kwa moja tulienda naye mpaka chumbani. Lakini mambo yalikuwa yamebadilika sana. Kichwani mwangu nilikuwa nawaza tofauti, the same Eric alikuwa anawaza tofauti. Tulikuwa tunawaza sana kwamba mbona safari yetu hii ya ndoa ni kama imeingia doa kubwa. Mbona kama kuna mambo hayaeleweki eleweki hapa. Kulikuwa hakuna namna. Tulienda kitandani tukiwa wawili, tukakaa pale na mama walikuwa huko chumbani. Sasa mimi nikiwa pamoja na Eric pale, Eric nilimuona akiwa yuko kwenye msongo wa mawazo, kama mtu ambaye anayefikiri sana. Bila shaka alikuwa anafikiri kuhusiana na yaliyojiri pale muda mfupi uliopita. Ilibidi nimuulize, Eric, mbona umekuwa katika hali hiyo na wakati baba ameshasema kwamba hayo mambo yataamuliwa siku Filipo akija? Mke wangu, sikutarajia kabisa kwamba ndoa yangu mimi na wewe inaweza ikaingia katika matatizo kama haya. Sikutegemea hata kidogo. Na sikujua kabisa kabisa, sijui iliwezekanaje tukakaa mimi na wewe siku zote hizo. Alafu tukawa, yani mimi nikashindwa kujua kwamba wewe umezaa na mdogo wangu. Mpaka tumefikia mahali ambapo tunakutana na matatizo kama haya. Hii ndoa nilitegemea kwamba inakuja kupata mibaraka. Lakini kwa diri ninavyoona mpaka sasa hivi, kuna uwezekano ikapata laana kutoka kwa mama yangu. Kwa nini unasema hivyo? Sidhani kama mama ataafikiana na hili jambo hata kidogo. Yaani unajua ni bora Yani tungejua kabla, mimi ningekwambia kwamba hili jambo libaki liwe siri. Usiwaambie, tufunge ndoa ya tuishe, usiseme kabisa kwamba ulizaa na Filipo. Ili baadaye wakija kustuka wakute kwamba mimi na wewe tushazoeana, tunaishi na ndoa ipo tayari. Wasingekuwa na la kufanya zaidi ya kulalamika. Lakini sasa hivi hatukujipanga. Sasa hivi na wewe umeongea, umebwatuka mbele yao kabisa kila kitu kwamba huyu ndo mlizaa naye. Yani mambo yanakuwa zidi kuwa magumu sana. Mpenzi wangu, tunafanyaje sasa hapa? Eric, jambo limeshakuwa limekuwa, hamna sababu ya sisi kulaumiana kwa sasa hivi. Swala ni moja tu, mimi nakupenda, niko tayari kufunga ndoa na wewe, lakini nina shida na kumuona tu baba wa mtoto wangu. Kuhusu ndoa yangu mimi na wewe, mapenzi yangu mimi na wewe hayana mjadala. Jambo ambalo tunaweza tukalihoji na kutaka kujua ukweli wake ni mahali alipo Filipo mdogo wako, ili mwanangu aweze kumfahamu rasmi baba yake mzazi. Hilo ni jambo tunaweza tukajadili na kuaje hapa na pale, kwa sababu hatujui bado Filipo yuko wapi. Lakini kuhusu upendo wangu mimi na wewe, ndoa yangu mimi na wewe, mapenzi yangu mimi na wewe, sidhani kama kuna jambo la kulijadili hapo hata kidogo. Asante sana mpenzi wangu kwa kunitia moyo namna hiyo. I say, yani nakwambia kwamba wasikia mpenzi wangu, napata machungu sana moyoni mwangu kwamba ndoa yetu itakuwa ndoa ya aina gani. Ndoa ambayo ndani ya ndoa watoto walioko hapo ndani ni watoto ambao sio wa kwangu. Moja ya mtoto ambaye yupo anakuwa sio wa kwangu. Lakini hebu sikiliza Eric, usisahau kwamba wewe ulinieleza kwamba una matatizo ya uzazi. Na kama wewe una matatizo ya uzazi, ulinieleza mpaka option ambayo tunaweza kuifanya. Inawezaje kuwa ndoa ngumu ikiwa wewe mwenyewe ulishafiki kwamba unaweza ukatumia mbinu yoyote ile ili mradi nishike mimba hata kutoka kwa ndugu yako, lakini bila ndugu yako kunilala. Sasa hii inakuwaje ngumu kwako? Au kwa sababu tu nilimpata kabla ikiwa wewe hujaamua? Na hiyo ndio sababu sasa. Naomba ya mambo mawazo yaondoe. Filipo akija, tunakuwa mimi na wewe. Na katika ndoa yetu kama itatokea kwamba utaweza kupata mtoto kabisa, tutachukua hizo hizo mbegu zake Filipo, zitaingizwa kwangu mimi kwa njia ya syringe hiyo, alafu nitapata mtoto. Huyo mtoto atakuitwa kwa jina lako na atajulikana ni mtoto wako. Hebu nisikilize. Hilo jambo lilipaswa lifanyike, lakini liwe siri yangu mimi na wewe na mtu huyo ambaye huyo ndugu yangu nitakayemchagua kuchukua mbegu zake. Ili haipaswi kuwa ya kila mtu ambaye kwamba kila mtu anajua kwamba hilo watoto wanaozaliwa sio wa kwangu. Ilipaswa iwe siri, lakini huyu mtoto hawezi kuwa siri tena. Familia nzima inajua, na zaidi ya familia watajua watu wengine kila mahali. Jadwiga, huu ni mtihani, usijifanye huoni. Huu ni mtihani mkubwa sana. Hii ni aibu. Hii ni aibu, aibu kubwa kabisa hii. Eric, kwa hiyo wewe unataka maamuzi gani? Hebu niambie, unataka tufanyeje? Hakuna cha kufanya. Tunyamaze tu, yaishe hivyo hivyo. Yaishe hivyo hivyo unamaanisha nini? Sijui inamaanisha kitu gani. Lakini mimi hapa akili yangu haiko sawa. Basi please, shika basi maji unywe.
Nilichota maji pale na hatimaye nikamgea, nikamwambia kunywa maji utakuwa sawa. Alichukua yale maji akanywa. Nikamwambia basi wewe tulale. Tuendelee kuvuta subira mpaka siku ambapo Filipo atatokea. Basi tutajua ni nini cha kuendelea. Msikilizaji, huwezi amini, tulikaa pale tukalala, kesho ikafika. Ilibaki kuwa siri yangu mimi, Eric pamoja na wazazi wake. Hata wao hawakutaka kumwambia mtu yeyote. Purukushani za huku na kule za kuiandaa ndoa kwa maana ya maandalizi mbalimbali, ndugu kuambiwa na hivi na vile, japo tarehe haijapangwa, zilikuwa zinaendelea. Hapo upande wa mama anawaza tu kwamba eti mimi niolewe na Filipo, lakini mimi nia yangu ni kumuona tu angalau Filipo. Msikilizaji, zilipita siku mbili toka tuongee masuala yale pale sebuleni mpaka toka ukweli kufahamika kwamba mimi ni mtu niliyezaa naye alikuwa ni mdogo wake na mpenzi wangu. Siku mbili zilizopita simu iliingia kwenye simu ya baba, na alipoitazama aliona kabisa kwamba aliyekuwa anapiga simu ile alikuwa ni Filipo. Ni namba ile ile. Akaipokea na hatimaye akaanza kuongea. Baba alianza kumuelekeza pale pale kwamba fanya utaratibu uje ndani ya wiki hii au wiki ijayo ili tuwe pamoja. Kwanza tuna siku nyingi hatujakuona, tunahitaji uje tukae pamoja, tuandae sherehe ya ndugu yako, kaka yako anataka kuoa. Wewe huko hatujui umeoa au hujaoa, tunaomba utuambie, lakini uje huku tuandae. Japokuwa hutaki kutuambia kwamba uko wapi, lakini tuambie tu hata wiki hii au wiki ijayo, fanya utaratibu uje ili tusaidizane katika kuandaa ndoa ya ndugu yako. Ah, baba, mimi nitakuja na nitakuja siku yoyote tu. Kwani uko wapi lakini wewe? Ah, nakuja, nakuja, nakuja. Wewe ngoja baba, nakuja. Unakuja lini? Nipe siku tatu baba, nakuja. Basi baba alitueleza jinsi ambavyo walivyofikiana yeye pamoja na Filipo, kwamba Filipo anakuja baada ya siku tatu. Haya, tukakaa, nikawa sasa mimi moyo uko juu juu pale kumsubiri nani? Kumsubiri baba wa mtoto aweze kufika. Lakini hapo hapo akili yangu inawaza hivi mimi nitafanyaje? Nitamchukulia katika hali gani nitakapomuona? Nisije nikavutiwa na yeye nikamhitaji ujue. Isije ikatokea jamani. Si itakuwaje? Hivi nikimhitaji? Akinihitaji itakuwaje? Sitasema nitakataa, lakini sitashindwa kukataa. Kweli baba wa mtoto wangu. Wewe ngojaje. Kweli bwana, tulikaa pale siku tatu zile zikaisha. Kweli bwana, siku ya nne Filipo aliitia timu. Huyo hapa. Kwanza mimi ndo nilikuwa wa kwanza kumrukia. Nilimkumbatia kwa shangwe kubwa sana. Mpaka Eric aliyekuwa pembeni aliumia roho. Nilimwona kabisa kabisa kabadilika uso. Lakini sikuwa na jinsi. Nilikuwa nimefurahi sana kumuona Eric. Sasa watu wengine ambao walikuwa wako pale nyumbani hawakuelewa ni kwa nini mimi nimemkumbatia kwa nguvu vile. Kwa sababu walikuwa hawajui kilichokuwa kinaendelea. Isipokuwa baba yake Eric pamoja na mama yake Eric waligundua kwamba ni nini kilichofanya mimi nimrukie. Watu wengi wakaona, huyu dada mcharuko nini? Yaani huyu Eric huyu amekutakuwa ameoa mcharuko, anaoa mcharuko huyu. Huyu mtu huyu shemeji yake anakuja hapa sasa hivi. Hajawahi kuonana na yeye mahali popote. Hamjui, lakini anamrukia, eti anamkumbatia kabisa tena mbele za watu. Atakuwa mcharuko huyu. Watakuwa ni wale malaya huko Kenya Mombasa. Na si unajua tabia za Mombasa. Itakuwa watu atakuwa ni wale wa Mombasa. Wale malaya wa huko Mombasa. Jamani, ndugu yetu Eric. Sijui kamokotea wapi. Mwanamke hana hata aibu. Yaani eti mbele ya watu anamkumbatia mtu ambaye hamjui. Hajawahi kumuona, anasikia tu kwamba atakuja ati amemkumbatia jamani. Hawa wanawake wa siku hizi jamani. Ni malaya wa Mombasa. Ni malaya wa Mombasa hawa. Yalikuwa ni maneno ya watu ambao waliokuwa wamekaa pale huku wakinongonezana.
Na wale waliokuwa mbali kidogo walikuwa wananongonezana pale wakiongea, wakijadili mimi kwamba eti mimi ni malaya, simjui. Kumbe wao ndio walikuwa hakuna wanachokijua. Sasa bana pale unajua kwanza Filipo na yeye alishikwa na butwa, alishangaa sana kwa sababu hakutegemea kunikuta pale. Haraka sana pale alianza kushusha machozi akilia, wewe wewe Jadwiga, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Kila mtu pale ambaye aliyekuwa pale nyumbani alishangaa. Kwa sababu si walikuwa hawajui. Nikawa nalia. Sasa alivyokuwa anakumbatia pale, tumekumbatiana, tunalia huku yani hatuachiani. Watu wakawa wanazidi kutushangaa pale. Nikamwambia mtoto wako yupo. Mtoto wako yupo. Nilijikuta na mimi nikianza kushikwa na machozi. Nikamwambia mtoto wako yupo. Yupo. Mtoto wangu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mtoto wangu? Mtoto wako yupo. Yupo. Multaza. Mtoto wako yupo. Yupo. Mimi sio Multaza. Mimi ninaitwa Filipo. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Mimi naitwa Filipo, sio Multaza. Mimi ni Filipo. Hapa ndo nyumbani kwetu. Umekujaje hapo? Umepajuaje wewe? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Pale sasa wakati anaongea vile, walikuja watu pale wakatuachanisha pale kwa sababu waliona kama tunazidi kutia aibu. Wakatuachanisha pale huku akiwa analia, akawa anakaa. Kila mtu pale alikusanyika pale katika sebule ile ambayo tulipokuwa tumekaa. Waliokuwa nje waliingia kwa sababu walijua kabisa kwamba hapa kuna kitu hakieleweki. Sasa wale ambao waliokuwa hawajui walibaki na mshangao tu. Kwa baba na mama walikuwa wanajua, kwa hiyo ilikuwa hawashangai, ila walikuwa wanawaza tu ni nini, ni jinsi gani wataweza kusolve ile kesi. Basi pale watu wakatulizwa vizuri. Vinywaji vikaletwa pale, tukawa tunakunywa huku watu wote wakiwa wanasikiliza kwamba ni kitu gani ambacho kitaendelea pale. Baba aliwaambia, nyinyi kaeni hapa, nitazungumza na nyinyi wote. Na kwa bahati nzuri ile nyumba ilikuwa na watu waliokuwa mle ndani ni ndugu hao hao. Utakuta watoto kama nilivyokuwa nakwambia, wengine ni watoto wa dada zake na dada yake na Eric, wengine watoto wa kaka zake, nini, si shangazi mtu, ndugu wale wale. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anastahili kufichwa kitu chochote. Wakaambia mimi nitazungumza. Tukanywa pale, baba ya Eric akaanza kuongea. Akasema, najua walio wengi hapa katika mkutano wetu huu wa dharura, kikao chetu hichi cha dharura ambacho kilikuwa ni kikao cha kumpokea, kimetokea kweli, tulikuwa hatujapanga, tulikuwa tunahisi tu kwamba alivyotuambia atakuja atakuja, basi amekuja kweli. Sasa naweza nikasema ni kikao cha kumpokea ndugu yetu, mtoto wetu, kaka yetu ambaye aliyekuwa amepotea siku nyingi. Na najua wote hapa kila mmoja ana shauku ya kutaka kumfahamu huyu. Sasa huyu wengi wenu mnamfahamu nyinyi wakubwa, labda vitoto vidogodogo hivi ndio vinaweza visimfahamu vya miaka 5 kwa sababu alikuwa hayupo. Au hawa wa miaka 7 labda wamemsahau, hawamkumbuki, sawa. Lakini ukweli sasa ni kwamba kuna mambo ambayo yameingiliana hapa ndugu zangu. Kila mtu pale alikuwa anaangalia, alikuwa anaongeza umakini. Mwanangu yeye alikuwa bado ameenda amemkumbatia Eric. Amemkumbatia Eric kwa nguvu pale. Eric ameinamisha kichwa chini. Jaseki mwanangu yeye amemkumbatia hivyo hivyo akiwa amekaa. Eric yeye pale si anawaza nini. Baba akaendelea, baba mkwe pale akasema, mambo ambayo yameingiliana tutayafahamu muda huu na ndio muda wake wa kuyafahamu. Mbele yetu tuna tukio la maandalizi ya ndoa ya kijana wetu Eric pamoja na mpenzi wake huyu. Lakini Leo pia tuna tukio la kumpokea mtoto huyo ambaye alitoweka siku nyingi na tulikuwa hatufahamu alipo. Lakini katikati ya hayo mambo mawili kuna jambo lingine ambalo hili sitataka nilielezee mimi, nitahitaji wao wenyewe walielezee. Kwanza, Filipo mwenyewe inabidi azungumze hapa alipotoka, atuambie kidogo ili na atueleze ni kwa nini analia, ili nafikiri kila mtu awe aelewe kinachoendelea. Ndio, ndio. Watu wengine pale waliitikia waliokuwa wako pale, ndio, ndio, ndio kaka, wengine ndio baba. Amepotea siku nyingi huyo. Ongea bwana sasa, ongea. Basi pale kukawa na kale kashamra shamra kidogo pale, watu sasa wakawa wamechangamka. Japokuwa bado walikuwa na mashaka mengi. Msikilizaji, sasa pale Filipo alipewa muda wa kuongea. Akasalimia pale vizuri, watu wakaitikia safi. Aya, anaanza kuongea sasa. Oh. Ndugu zangu, tumepoteana siku nyingi sana kwa kweli, na nimekuja hapa nimekutana na surprise moja kubwa sana. Watu wakazidisha umakini kumsikiliza anataka kusemaje. Kama mnavyojua kwamba mimi nilienda Kenya, lakini nikaishi huko na hatimaye mkawa hamjui mimi niko wapi. Ukweli ni kwamba kwa sasa nina mwaka mmoja na nusu hapa nchini Tanzania. Kwa sasa maisha yangu mengine yote nilikuwa niko nchini Kenya. Hapa Tanzania na mwaka mmoja na nusu, na ndipo nilipopata taarifa kwamba kakaangu anataka kuoa. Nikaona isinipite, nikaanza kuwasiliana na baba na hatimaye tukawasiliana mpaka nije. Ninayo furaha sana kukuta kwamba kakaangu anataka kuoa, kwa hiyo nina furaha sana. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sasa hivi nimekutana na surprise hapa nyumbani. Watu walizidi kutoa macho, wanamwangalia kwa makini, hiyo surprise gani, aongee basi. Yaani watu walikuwa ni kama wanasema jamani, aongee bwana, anachelewesha kitu gani? Na surprise yenyewe ni kwamba mimi nilikuwa na jua kabisa kwamba nina mtoto, lakini nilikuwa simjui mama yake yuko wapi na wala mtoto yuko wapi, kwa sababu mimi niliondoka ikiwa mama yake bado ana ujauzito. Lakini nimekuja huku leo, naingia hapa, nimeshangaa kumuona mama wa mtoto pamoja na nyinyi hapa ndani, kitu ambacho nimeshangaa sana. Bado sijabahatika tu kumuona mtoto. Sasa watu pale wote wakawa wanashangaa, sasa ni nani huyo mtu? Huyo mama wa mtoto yuko wapi? Kwa sababu wakiangalia pale ndani watu wanafahamiana fahamiana wote. Wakaona huyo sio anaongea kitu gani. Akaendelea kuongea Filipo akasema, mama wa mtoto ambaye amenieleza kwamba mtoto wangu yupo ni huyu hapa. Msikilizaji, wakati huu ananyosha kidole kwangu, watu wote walishangaa kwa sababu kwanza yeye kama yeye Filipo alikuwa hajajua kwamba ni nani ni mke wa kaka yake. Mke ambaye kaka yake Eric anataka kumuoa ni yupi? Alikuwa hajatambulishwa, shamra shamra nyingi bado. Alikuwa hajui. Ananyosha kidole kwangu. Anasema, kwa hiyo sasa mimi hapa ninashukuru kumuona mama wa mtoto, japokuwa mtoto bado sijamuona, lakini ameniambia yupo. Natumai atakwenda atanionyesha mtoto, na akishanionyesha mtoto nafikiri na mimi nitakuwa na sherehe, na nyinyi muda si mrefu mtaandaa sherehe inayohusu ndoa yangu na yeye, kama ambavyo leo hii mmekutanika huku mkiandaa sherehe ya kaka yangu na mke wake na huyo mpenzi wake. Msikilizaji, Hakuna mtu ambaye hakushangaa maneno hayo, labda mtu ambaye hajielewi. Kwa sababu huyo mtu ambaye aliyekuwa anasema kwamba ataandaliwa na yeye ndoa yake alikuwa ndiyo mke wa kaka yake, ambaye ni mimi sasa ndo yani mimi ndo napaswa niolewe na kaka yake. Alafu yeye anasema kwamba nikishamuonyesha mtoto basi wale watu pale watakuja kukaa eti kuandaa ndoa yake na mimi kama ambavyo wako pale kuandaa ndoa ya kaka na mpenzi wake, alafu mpenzi wake mwenyewe ni mimi. Msikilizaji, palikuwa patamu hapo. Mimi pale nilijikuta nikiinamisha kichwa changu chini. Niliona aibu. Watu wote wakawa wanashangaa. He? Huyu amekuwaje mke wa amezaje na Eric? Amezaje na Filipo? Watu wakawa wanashangaa sasa pale. Watu wakaanza kunong'ona, minong'ono ikawa mingi pale. Minong'ono ikawa mingi. Baba akamwambia, jamani, jamani, hebu tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo. Babake Eric huyo. Watu pale sasa wakakaa kimya. Akaendelea akamwambia, niliwaambia kwamba kuna mambo yameingiliana, na nafikiri mlikuwa hamjanielewa vizuri. Sasa huo ndio ukweli uliopo sasa. Kwa hivyo msikilizeni kwanza Filipo amalize kuongea, alafu tutajua ni nini kinaendelea. Uzuri ni kwamba hapa kuna watu wazima, kwa hivyo kila jambo litakaa sawa. Basi pale Filipo yeye akaachwa aendelee kuongea. Yeye alikuwa hajui kabisa ile minong'ono inahusu nini. Akasema, sasa ndugu zangu, nafikiri kabla sijaendelea aweze kunionyesha huyo mtoto, aniambie, anijibu tu mahali mtoto alipo, ili baada ya hapo basi tunaweza tukaongea mambo mengine. Na kuhusu habari nilipokuwa na mambo yaliyoendelea mengi sana, tutaongea kadiri siku zinavyoenda. Lakini kwa sababu ni stories za siku nyingi, sababu ni miaka sasa hapo. Ni miaka. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza stories za mahali nilipokuwa mimi na mambo yaliyoendelea ya miaka zaidi ya 7 sasa hivi, alafu kwa wakati mmoja. Lakini kwa muda huu nafikiri hii inatosha kuongea surprise ambayo niliyoiona hapa. Yeah. Jadwita, mpaka nasahau jina lako tena sasa hivi. Jadwita, Jadwiga. Unaona umesahau. I say, nikamkumbushia jina langu pale. Akasema, oh yeah, Jadwiga. Jadwiga ni mtoto yuko wapi? Nataka tukamilishe hii surprise kabisa. Watu wote walikuwa wanamtazama mtoto wangu jinsi ambavyo alivyokuwa amemkumbatia kaka nani mpenzi wangu Eric pale. Wengine watu wazima walikuwa wanainamisha vichwa chini kuona aibu, wengine walikuwa wamekaza macho ndo kwanza waone kinachoendelea. Nilimwambia mtoto wako huyu hapo. Pale ndimuonyesha mahali alipokaa kaka yake. Yule pale, nikamwambia Jaseki, baba yako mzazi huyu hapa. Mtoto wangu pale akaanza babangu huyu nilomshika hapa. Baba yako mzazi huyu hapa. Jamani. Msikilizaji, unajua vituko. Mtoto wangu pale sasa akayayuka akasema, mzazi, babangu mzazi, huyu ndo alenza. Kakanyanyuka pale kijaseki, huyo kikakimbia kikamrukia baba yake. Kikamkumbatia baba yake. Huku baba yake naye akianza kutoa machozi. Pale alipokuwa amesimama akafurahi akasema, jamani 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 jamani. Oh, mwanangu. Akawa sasa pale analia, anashindwa hata kuongea. Akakaa chini. Ilikuwa ni vituko pale ndani kwa kweli. Wa kushangaa, alishangaa, yani kila hisia zilipatikana mle ndani. Vilio, furaha na kila kitu. Kwa upande wa Filipo ilikuwa ni furaha sana kumuona mwanae. Lakini kwa upande wa Eric ilikuwa ni jambo jingine ambalo lililokuwa linamsononesha sana. Akiwaza kwamba dunia yote sasa pale familia ile inajua, na baada ya pale dunia nzima itajua kwamba alikuwa yuko na mke au mwanamke ambaye aliyezaa na mdogo wake, na ndiye ambaye walikuwa wanaandaa ndoa. Basi bana, kulikuwa hakuna namna.
Kila mtu alishangaa, watu waliongea, oh jamani, hiki kituko gani jamani, oh mikosi hii jamani. Ina maana huyu alikuwa hajui. Ina maana yeye alikuwa hajui mpaka akamchukua mke wa mdogo wake. Hawa wamefahamianaje? Msikilizaji, pale sasa Eric aliambiwa kwamba aongee na yeye. Aongee ili mdogo wake na yeye aelewe kinachoendelea. Pale ndipo sasa Eric naye alipoanza kufunguka. Akaongea kila kitu, kila kitu. Kila alichokuwa akiongea kilikuwa kinawashangaza watu pale ndani, lakini pia kilikuwa kinamshangaza zaidi Filipo kwa sababu alikuwa hajui. Na mwisho akamalizia akisema, mdogo wangu Filipo, huyu unayemuona hapa ambaye unasema ni mama wa mtoto wako, huyu ndiye ambaye amesababisha tukusanyike hapa. Ndiye amesababisha watu wote wakusanyike hapa, kwa sababu wako kwenye maandalizi ya ndoa ambayo ninapaswa mimi nimuoe huyu. Pale alipoongea vile, Filipo akagutuka, akageuka, akamtazama kwa makini. Unasemaje? Ya, ni kwamba huyu ndio mke wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa siku chache zijazo. We, Filipo akiwa amemkumbatia bado Jaseki mwanangu muda ule. Akanyanyuka, wewe, haiwezekani bwana. Ufunge ndoa na mke wangu? Mke wangu ufunge naye ndoa? Wazee bado walianza kumtuliza. Hebu tulia, kaa chini. Historia inavyoonyesha wewe ulimkimbia huyu na huyu wamekutana bila kujua. Kwa hivyo baba ngoja, no. Hawezi kufunga ndoa na mke wangu. Hata kama nilimkimbia, sasa sishamuona. Wanawezaje kufunga ndoa? Hebu subiri kijana. Kaa chini. Kaa chini. Amri moja. Huwezi kupiga kelele nikiwa nimekaa hapa. Pumbavu kabisa. Kaa chini. Sasa pale Mzee Chatanda alikuwa amerise, amekasirika vibaya mno. Watu wote wanamjua akikasirika wanakaa kimya. Sio dada zake, sio nani, wakakaa kimya, kimya. Filipo mwenyewe akaenda akarudi akakaa kwenye kiti bila alivyokuwa amenyanyuka kupiga kelele akimkoromea Eric, akarudi kukaa. Haya, mzee mwenye nyumba sasa akaanza kuongea. Nataka niwaulize nyinyi vijana wote wawili, kwa sababu naona mnaniletea ujinga hapa nyumbani. Huyu hapa, huyu ni mke halali kabisa kabisa wa Eric, kwa sababu wamekutana naye wakiwa hawajui, na wote mmeeleza hapa, wakiwa hawajui kwamba huyo ulishawahi kuzaa naye. Kwa hivyo Eric yeye, kwa sababu ndoa yake imeshaandaliwa, inabidi wafunge ndoa. Wewe unasemaje wewe Filipo katika hili? Baba, mimi siko tayari, nahitaji mke wangu. Mke wako kivipi? Jadwiga ni mke wangu na nimepata naye mtoto ambaye ndo huyo niliyemshika hapa. Haiwezekani kabisa aolewe na ndugu yangu badala ya mimi. Mimi ndio nimezaa naye. Wanawake wote ambao wanazaa na wanaume huwa wanaolewa. Hapana baba, lakini mimi niko tayari kumuoa yeye. Unajua kwamba toka umwache mpaka leo hii alikuwa anaishije? Baba, hiyo haijalishi, lakini ili mradi nimemwona tena mtu ambaye nilikuwa namhitaji kumuoa, hiyo haiwezekani. Yani mimi lazima nimuoe baba, aliishije sijui nini, mimi sijali. Sasa katika huko kutokujali kwako ndio mwenzako amempata. Au ndugu zangu wengine hapa ndani, mnasemaje nyinyi? Ulikuwa ni wakati mgumu. Kila mmoja alitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na jambo lile. Shangazi, baba mdogo, kina nani waliokuwa pale ndani, ambao hao wote ni ndugu zake na Eric, walikuwa na maoni tofauti. Wengine walisema kwamba niolewe na Eric, wengine walikuwa wanasema kwamba niolewe na Filipo ili tuweze kulea mtoto wetu. Sasa pale kukawa hamna majibu, niolewe na nani? Nikaulizwa, kwani wewe unatakaje? Nikamwambia kwani mimi nimekuja huku ili niweze kuolewa na Eric, sija kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo humtaki tena huyu uliyezaa naye? Sio kwamba simtaki, nampenda, lakini mimi nimekuja kuolewa na Eric. Mama akazidi kulifanya liwe gumu.
Mama yake Eric akanyosha mkono na yeye ili aongee. Hapo nakwambia watu wanaongea kwa mkono. Ananyosha mkono, baba yake Eric ndo anaruhusu kwamba uongee au usiongee. Akikukuta una mihemhem sana, hataki kukuruhusu. Tulia kwanza wewe. Basi akaruhusiwa mama pale. Akaanza kuongea. Akasema, lakini baba Eric, mimi naona kabisa kwamba hili jambo haliwezi kuwa sawa. Yaani huyu azae pamoja na mdogo mtu alafu aolewe na mkubwa mtu, hilo uliliona wapi? Mimi ninachokiona ni kimoja. Huyu hapa aondoe tamaa zake hizo alizonazo, arudi akae na mume wake ambaye amezaa naye. Hawa ni ndugu, aendelee kuzaa naye, wakae pamoja, kwa sababu huyu naye yuko tayari kumuoa. Sawa. Nyamaza sasa, umeshaongea. Acha wengine na waongee. Msikilizaji, maongezi yakaongelewa huku na kule huku na kule. Baadaye mpira ukarudi tena kwangu. Nikaambiwa haya, baada ya maoni tofauti tofauti, kwa sababu pale watu walikuwa wanatoa sababu kwa nini niolewe na Filipo, wengine wanasema kwa nini niolewe na Eric. Eric yeye msimamo wake ni ule ule kwamba mimi ni mke wake and anahitaji kunioa kama ilivyokuwa imepangwa. Sasa mimi pale maoni yaliyokuwa yametolewa kwa kweli yalinifanya mimi nibaki njia panda kwanza. Nimuoe, niolewe na nani? Niolewe na Eric, niolewe na Filipo baba wa mtoto. Filipo baba wa mtoto, jinsi ninavyomuona amependeza, anavutia, alafu na yeye ananitaka. Eric hivyo hivyo. Lakini sasa Filipo alinikimbiaga, nitakaa na nani? Eti wewe msikilizaji hapo, wewe ungekuwa wewe hapo, wewe ungeamua kuchukua maamuzi gani? Mimi nitakwambia kwangu, lakini wewe ungechukua maamuzi gani? Unakaa na yupi? Basi bwana msikilizaji, pale mimi niliwaambia mimi kwa kweli nataka nifunge ndoa mimi pamoja na Eric, kwa sababu huyu ndiye mtu ambaye tunaishi naye mpaka leo. Kwa hiyo huyu hapa anaweza kaendelea kulea mtoto, lakini mimi hapana. Sina kabisa hizo. Siko tayari kabisa kuolewa na yeye. Msikilizaji, Filipo alilia. Alilia mpaka kidogo ataka amdondoshe mtoto. Watu wakamchukua mtoto pale. Sasa Eric nani, kwa sababu Jessica naye ni mkubwa, alichukuliwa pale akashushwa chini akaweka akaendelea. Sasa Jessica mwanangu pale akawa sasa ni kama yuko njia panda, haelewi kipi ni kipi. Anafurahi kumuona baba yake mzazi, lakini hapendezwi na jinsi ambavyo Eric anavyokuwa yuko katika hali ya isiyokuwa nzuri. Aliposhushwa pale moja kwa moja huyo akaenda kwa Eric akajilaza pale pale. Msikilizaji, pale sasa kulikuwa na mambo mengi, lakini mwisho wa siku mimi niliwaambia mimi naolewa na nani? Na Eric. Filipo alilalamika, akalia, akalaani, akafanya hivi, lakini bana ilikuwa ndo hivyo hivyo tu, kulikuwa hakuna namna nyingine. Alilalamika akasema kwamba anajuta sana, najuta, najuta kwa nini nilikukimbia. Najuta sana kwa nini nilikukimbia. Leo hii unaolewa na ndugu yangu, aibu kabisa hii. Nilimwambia kwamba Filipo, kwanza ulinidanganya, alafu hatimaye ukanikimbia. Siwezi kuolewa na wewe. Iwe aibu, iwe fedheha, iwe chochote kile, lakini mimi sitarudi nyuma, ni mimi na Eric. Nakwambia kuanzia hapo Eric akawa yeye na Filipo hazipandi, hawaelewani. Tarehe ya ndoa bwana ndio hivyo ilipangwa. Mama alikuwa anasimamia upande ule wa Filipo kwamba Filipo ndo anapaswa nioe. Ndugu akawa amegawanyika. Lakini ndo hivyo, baba naye alisimama kwamba Eric anioe yeye kwa sababu yeye ndo kila kitu. Yeye ndo ambaye yuko na mimi, yeye ndo aliendelea kuishi na mimi kwa amani na ndoa ilipangwa kwa ajili yake. Msikilizaji, kufikia pale sasa tarehe ya ndoa ikapangwa. Ndugu pamoja na kugawanyika, kwa hapo wengine waliosusa kabisa, mpaka mashangazi wengine walisusa wakasema kwamba hawataki kabisa hata kushiriki ndoa. Lakini hapakuwa na namna, tulishiriki ndoa pale tarehe ilipopangwa, tukafunga ndoa. Nikawa sasa ni rasmi mimi na Eric ni mtu na mke wake, yani ni mtu na mke wake, ya kama hivyo yani. Baada ya hapo sasa ni nini kinaendelea? Nikawaza kwa hiyo sasa hivi hapa nikajikuta jamani, kuna ndugu wengine nikiwasalimia hawanitaki. Mama hataki, amenuna mwanzo mwisho. Mpaka kwenye ndoa yetu alikuwa amekuja pale lakini hakushiriki hata zawadi hakutoa.
Mpaka watu wakawa wanamwambia lakini wewe utakuwa mchawi wewe, tabia gani hizo? Yaani unamkazia mtoto wako kabisa kiasi hicho. Mama akawa hataki kuongea na Eric. Mama yake Eric hataki, ni kama anasema amemtenga, oh sijui nini, atamlani, atatoa ziwa, atafanya nini. Mama akaongea mambo kibao hapo, mama yake Eric. Lakini haikuzuilika bwana, kama unavyojua kwamba alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulizuia. Tulifanikiwa kufunga ndoa yetu, na wakati sasa pale ilikuwa ni mwendo wa kupanga safari kurudi huku kwetu sasa Kenya. Narudije Kenya? Narudi na Jacek au inakuwaje? Hiyo ilikuwa ni vita nyingine. Filipo anasema kwamba hawezi kuruhusu kwamba mtoto wangu aweze kurudi nchini Kenya kwa sababu yeye sio Mkenya bali yeye ni Mtanzania. Huo Ukenya ni wa kuzaliwa lakini yeye kwake ni huku. Mimi nang'ang'anizia kwamba hapana, mwanangu lazima nirudi naye kule akasome na mambo mengine kama yale. Upande wa Eric yeye anasema vyovyote itakavyokuwa, kama akibaki na baba yake huku sawa, lakini tukienda naye kule sawa tu. Sasa shida inakuja kwa Jacek. Jacek yeye anasema kwamba yeye anataka akae kidogo tu na baba yake lakini aondoke na mimi pamoja na baba yake mkubwa huyu Eric. Tukamwambia bwana, sisi tunaondoka sasa hivi. Yaani hatuna siku mbili mbele. Tunarudi wapi? Tunarudi Kenya. Kwa hiyo kama unasema kukaa huku, si unasema ukae na baba yako hata wiki moja, huo muda sisi hatuna. Amua tu kwamba unakaa huku siku zote au sisi tuondoke. Ili sisi tuondoke au tunaondoka na wewe. Jacek kikakaa sasa pale kakonja panda na kenyewe. Mimi namtaka baba na namtaka baba Eric na namtaka baba huyo, baba huyo Filipo, Filipo baba yako anaitwa. Baba akamwambia unaona? Mpaka mtoto hajui kutamka jina lako vizuri. Alafu unasema sijui, kwanza tushamaliza. Haya, unataka ukae na mtoto au ubaki naye au unataka aende na mama yake? Baba, huyu mtoto ni wa kwangu. Sitaruhusu aweze kurudi huko Kenya. Huyu sio Mkenya, baba yake mimi ni Mtanzania. Huko nilienda kama mkimbizi tu. Lakini mimi huyu mtoto lazima nibaki naye huko. Ngoja, kwani mama yake yeye sini huyu ni ndugu yake kabisa huyu. Mama yake huyu si ana haki kwa mtoto. Sasa hebu tumusikilize mjukuu wangu. Eti mjukuu, wewe unataka uende huko au ubaki? Nataka nibaki kwanza huku afu niende huko pia. Basi pale ikawa ni kabebe, tukakaa siku ile, tukakaa siku zingine mbili mbele. Jacek anakuwa hajafanya maamuzi kwamba aondoke au afanyeje. Abaki. Yeye bado anataka abaki na aondoke. Yaani anataka ile keki yake na hapo hapo awe anayo. Jambo ambalo haliwezekani. Tukashauriana mimi na Eric kwamba inabidi tuvute siku mbele. Tuvute siku mbele ili tumsikilize Jacek naye anakuaje. Tukakaa mpaka ile wiki ikaisha. Jacek akasema sasa hapa mimi tunaweza kwenda na nyinyi sasa, mimi nimetosha kukaa na babangu, nitarudi kumsalimia tena. Nikamwambia basi poa. Msikilizaji, maamuzi akawa yamepita pale. Japokuwa Filipo alikuwa hapendi kabisa kwamba mimi niondoke pamoja na Jacek, lakini wazazi waliamua kwamba inabidi niende naye na kama ni kurudi hamna shida. Na hata hivyo, kwa sababu nikienda naye hapotezi chochote kwa sababu yuko kwa baba yake mkubwa na mimi ni mama yake mzazi, hamna chochote. Wazazi wakabariki wote pale, wale waliokuwa upande wa Eric wakabariki. Na hapo sasa ndipo tukabidi tuondoke mimi pamoja na Eric mume wangu sasa hapo rasmi ni mume wangu wa ndoa. Tulienda na hatimaye bwana, safari ikaanza sasa ya kurudi kwetu Mombasa. Tulirudi hapa nyumbani kwetu Mombasa na maisha sasa yakaanza kuendelea. Hapa sasa mawasiliano yalikuwa ni mazuri. Tulishangaa sana kisa hiki cha mimi kukutana na Eric. Mpaka tukasema hivi, kumbe ndio maana Eric, Jacek alikuwa anampenda sana Eric na Eric alikuwa anampenda sana Jacek. Kumbe ndio maana damu kweli nzito kuliko maji, tunaweza tukasema. Tulianza maisha yetu kuishi mimi pamoja na Eric kama mke na mume, na mtoto wetu akiwa anaendelea vizuri. Na kadri siku zilivyoenda, mawasiliano ya Eric pamoja na Filipo yalirudi. Jinsi ambavyo alivyokuwa amemnunia, hataki maongezi, hapati nini.
Yalirudi na pale sasa Eric akamvuta ndugu yake Filipo ili aje aweze kufanya kazi katika kampuni yake, kwa sababu naye alikuwa amefungua kampuni yake ya ujenzi japo ilikuwa bado ndogo. Alimpa kampani huku na kule, wakaanza kuishi. Na hapo ndipo sasa ilipofikia wakati sasa ambapo Eric alikuwa anahitaji mtoto. Tunataka mtoto, alafu yeye alishaambiwa hana uwezo wa kupata watoto. Alienda kupima tena kama kuna uwezekano wa yeye kupata mtoto, ilionekana haiwezekani. Aliongea na ndugu yake Filipo, akamwambia, bwana, naomba unipatie mbegu zako ili niweze kutungisha mimba. Akamwelezea kisa chote jinsi kilivyo. Sasa kutokana na kwamba tayari alishakuwa ni ndugu na ni ndugu yake, alafu wamesameheana mambo yote, Filipo hakuwa mgumu. Alikubali na alienda hospitalini, mbegu zake zikachukuliwa, nikawekewa mimi, nikapata mimba yangu nyingine ambayo ndipo mzaa mwanangu Diul. Diul ni mtoto wangu wa pili. Tunaishi vizuri, na hata ilipohitajika mimba nyingine bado tulichukua mimba za Filipo. Kwa hiyo mimba tulichukua mbegu za Filipo na mimi. Sasa hivi na watoto watano. Hawa watoto wote biologically ni watoto wa Filipo. Lakini baba yao ambaye wanayetambulika na dunia kwa ujumla ni nani? Ni Eric. Lakini ukweli ni kwamba Eric amebahatika kuwa na mali lakini hana kizazi. Lakini show anapiga show kali tu. Anapiga show kali, sio kama huyo wa kwako ambaye anapiga kimoja pu chini. Huyo wa kwangu bwana wa ukweli. Najua msikilizaji una mtu wako tu unamjua wa kimoja chali huko. Naomba nisiongee tena hapa we. Sasa kuna watu wazima humu. Samahani bana wale ambao nimewakosea bana, samahani. Lakini nilikuwa tu nawaambia kwamba Eric wangu anajua na anapiga kazi kweli kweli, japo kizazi hana lakini ana watoto. Na hakuna shida, tunaishi kwa amani mpaka leo hii. Na kufikia hapo mimi niwaambie bana ndugu zangu ni salama kabisa, mimi sina la ziada. Bado ninatamba, niko nchini Kenya kwetu hapa, niko Mombasa, naishi vizuri kwa amani. Mara kwa mara Eric pamoja na Filipo wanarudi huko kwao Tanzania, wanasalimia baba yao na mama yao. Washawahi kuja huko kwa sababu hata mama yao ilifikia kipindi akamsamehe tu Eric na maisha yanaendelea. Wanakujaga huku, wanatusalimia, wanarudi zao huko Tanzania. Mungu awape maisha marefu kwa kweli. Sisi huku Mombasa tuko salama kabisa. Ya, karibuni mje tuogelee katika bahari yetu ya Mombasa. Watu wote ambao wako maeneo ambayo hayana bahari, karibuni sana. Ikiwa wewe uko Tanzania, uko wapi, karibu Mombasa. Bana, mimi niwatakie kila la heri, sina jambo la ziada mpaka hapo. Bye bye. Bwana msikilizaji wa makala Simulizi, hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii iliyokuwa inakwenda kwa jina la Binti Jadwiga. Hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu. Hakuna la ziada mpaka hapo. Tukutane katika simulizi mpya ambayo itakujia muda si mrefu. La msingi kabisa, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu hii. Angalia mkono wako wa kulia hapo chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Hilo neno libonyeze, litakufanya wewe upate simulizi kama hizi nyingi na kila wakati ambapo tutakapokuwa tunaziweka hewani. Kumbuka hapa simulizi ni kila siku, mwanzo hadi mwisho. Basi mimi niwaage, niwatakie kila laheri hadi wakati mwingine. Bye bye, wenu BHB wa makala Simulizi.